Kesho ni bonge la kipindi, wananiita mlevi moja, busara zangu funda moja, nakuwa nimelewa. Siku iko tunakunywa, asubuhi naamka niko chaka chaka, umegeti more less, tuli tulivu, siku baridi na familia. Unatazama Mahanjam kupitia mtambo mpana Star TV. Naam, kwa muktasari tu kwanza, mtazamaji wangu, nilikumisi sana sana. Tuanze na sema sema bana, kuna mambo ndugu zangu wameyafanya, mimi sitaki nikuchoshe, hebu angalie kwanza.
Mlivyotuvunjia na siku tatu sijala.
Jamani, mngefanya tukaenda
Subiri basi kwanza mama. Maskini wamekaa maskini, njaa inawauma, wanawaza biashara zao. Aha, nadhani umewaona, tutakuja kwenye habari kamili. Hapa kuna utandawazi. Utandawazi kuna hili lingine nalo zito. Hebu ona.
Hivi lakini sawa anko.
Mimi sio wa hivyo.
Anko, nani anko?
Sawa. Usirudie kunifata. Umejionea, utakutana nao kwenye habari kamili. Kuna mtu anaitwa dakika 5 mbele, maprofesa. Kaone hawa watu hawa.
Toka bana, sasa pai. Sema moto. Moto. Nenda, kwenda.
Umewaona? Umeona timbwili hilo? Sasa panda shuka, panda promoka. Kuna mtu anaitwa Ndumi la Kuwili. Surprise! Huyu ni mkono wangu. Jamani, huyu mtu anamuoneaga huruma sana. Hebu na muone.
Sijui unatokea kikosi gani wewe?
Mimi mwanajeshi, mimi natokea kikosi cha Konde Boy. Konde Boy jeshi. Oh. Muona haya matatizo alionayo ndugu. Lakini mwisho tutakuona zilipendwa. Hii usione, hii usione. Hii ni surprise, zilipendwa surprise. Hii ni surprise. Asiacha, hii zilipendwa ni surprise. Baada ya hapo sasa tunakwenda break, hapo tukirudi tunakiwasha washa washa.
Mahanjam.
Hata wakiniona mimi hakuna kinachobadilika tofauti na mwongozo.
Kipo. Kipo.
Wewe si ndio mwakilishi wao?
Sawa.
Si nimeshakupa mwongozo?
Ndio.
Nenda wafikishie vile nilivyokuambia mimi, huna usibadilishe badilishe bana.
Sikiliza mwenyekiti, nisikilize.
Ah!
Mimi nakuheshimu mwenyekiti.
Mimi nakosa
Hebu shusha pressure kwanza.
nani kabisa.
Tukaongee vitu vya maana wale watu wako.
Sio vitu vya maana, ni kutii sheria bila shuruti.
Mimi sitaki kuwa narudi rudi hapa.
Nimesema twende.
Mwenyekiti, usiende na hasira nikaonekana kama tunaweza kupigana. Kuja sio shari. Ni mambo ya kueleweshana tu kama serikali.
Agizo la Mheshimiwa Rais na mkuu wa mkoa.
Sawa, kawaeleweshe sasa.
Sisi linapotoka agizo ngazi ya juu, linaposhuka kwetu ni utekelezaji tu.
Sasa kwenye watekelezaji wale ndio kuna shughuli kule.
Sasa si yani ni bora sasa kama ni kula nile kwao.
Twende nao.
Sasa kiongozi sasa muda wote tumekusubiri, mbona sasa umekaa humo?
Ai, sasa sikilizeni. Sikilizeni, ngoja basi kwanza.
Sikilizeni kwanza. Haya, twendeni.
Twende huko.
Hamna, njoo huku bwana,
Huku mwenyekiti,
Twendeni.
turudi huku.
niachie mimi, niachie.
Sasa tumekaa muda mwingi
Twendeni kwanza.
Kaongelee huko.
tunakusubiri wewe. Tunakusubiri sasa, hatukuelewi.
Sawa. Na mimi wewe sikilizeni kwanza. Ngoja ni kwanza.
Bwana wewe, wewe.
Hebu tulieni kwanza.
Alafu unanimwagia hii.
Sikilizeni kwanza. Jamani, hapa ni kwa mwenyekiti.
Wewe.
Mwenyekiti utajiua.
Mimi nalala hapa hapa. Sasa sisi Wangachinga tutaishije sasa?
Wewe. Jamani, hapa ni kwa mwenyekiti.
Unaleta ukapolo kwa tumekaa muda mwingi tunakusubiri.
Sasa mmenisubiri, si ndio? Hebu sasa sikia.
Rudini huko mnaenda Wewe mimi kweli.
Kanyaga wewe.
Kweli muda wote tumekaa mpaka sasa hivi saa 7.
Stop sasa. Sasa sikilizeni.
Sisi Wangachinga tuishije sasa?
Sikilizeni jamani, hebu kaa basi kwanza hapo.
Sikiliza.
Hemu. Jamani, ni nini sasa jamani?
Sikiliza, sio kama msogee wewe, hem toa hapa.
Kijinga kabisa.
Mlivyotuvunjia na siku tatu sijala.
Jamani, mngefanya tukaenda
Hebu
Subiri basi kwanza mama.
naombeni mnieleze shida yenu ni nini hasa kilichowaleta hapa.
Sawa. Hilo ndo la msingi.
Tulimtuma huyu.
Haya, mimi naomba sasa niwe wa kwanza niingie.
Sawa, hebu zungumza basi kwanza.
Mke wa mwenyekiti, hamna chakula.
Mfaume, tulia basi kwanza.
Ngoja naomba.
Tulia kwanza. Wewe ongea.
Nataka mimi nimevunja kibanda kule, si ndio?
Haya, ehe. Ndio.
Cha machinga wetu sisi wanafanyia kazi pale.
Ndio.
Sawa. Alafu kama ilivyokuwa mwanzo tulishaambiwa kwamba tukae pale pale na hatukupewa taarifa. Sasa hivi nakuja kutolewa bila taarifa. Mwenyekiti mwingine alitutetea. Sasa wewe mwenyekiti pale uongei lolote.
Haya. Best, hebu best ongea. Yule anaitwa Masai wa Longido yule mwenyekiti.
Yaani wacha nawaambia kitu.
Yule anaitwa Masai wa Longido.
Haya, nimesikia.
Mimi mwenyekiti naliongea mpaka mdomo ukachanika. Utu tutaiti nalitokuwa natupangisha pale. Natafuta pa kutuzikia, maana biashara imekufa sasa. Nitafute makaburi kama tunazika hapa hapa kwako.
Nimekusikia.
Huyu anaitwa Best Next Level.
Haya, mwingine.
Nesikitilevo.
Wewe ongea. Anaitwa Mjaluo huyo, ni Mjaluo.
Nashukuru sana. Mimi sitaki yoyote, nataka ununue tu yumbwa. Yumbwa wakati iko pale mjini, machinga yote msungu inapita inanunua hii manunu. Lakini sasa mwezi ya pili kwa sio amehamisha pale nini mtu pale.
Msungu haipiti, nataka inunue hii umbwa kabisa.
Wewe sikiliza sasa kwanza.
Sina unataka mimi chakula
Unaongea kwanza atajibu. Kaa pale.
Peleka huko.
unajibu vipi? Mimi sina hela bwana.
Kwanza wewe sikiliza, wewe unaweza ukashtakiwa kwa sababu ya na haki za wanyama kama unajua.
Ndio. Sina kibanda. Ah, usinisumbue bwana.
Usimning'inize. Haya, mwingine.
Haya, huyu anaitwa Ujindiri, ni machinga pia mwenyekiti.
Mwingine.
Ehe.
Naomba nichukue heshima na taazima kubwa sana kufika hapa kwa makazi
Ndio.
Hii mwana
haya.
Ndio.
mitindo bwana.
Mwenyekiti, wakati tunapewa ruhusa kwamba hapa tunahamishwa, sawa?
Ni machinga yetu.
Ndio.
Nilikuwa hapo maeneo ya Kamanga Feri pale, sawa, karibu na kwa Manukwa.
Ndio. Ndio.
Ikafikia watu tukawa tumetanga kule wanapaita Kiloleli soko jipya, nikawa nimetanga nafasi, nikalipa shilingi 20,000. Nilipolipa 20,000 nikasema si nimelipia na kiongozi yetu yupo, nikalitelekeza eneo nikawa nimeliacha. Sasa juzi tumefukuzwa mpaka, usiniambie point mwenyekiti wakati hatujala.
Point, point, point hiyo.
Mvuruga mwache.
Nimefukuzwa juzi mpaka leo nikasema si nilikuwa nimelipia, nikasema wakukimbilia maeneo wenyewe wakimbilie tu, mimi eneo langu nitalikuta shida gani?
Utaongea.
Nikaanza kutembea kisoromotion namna hii huku nasema WhatsApp manika, kwa sababu nilikuwa najua eneo nimelilipia mwenyekiti. Nimefika wananiambia hauna nafasi. Sasa mimi nifanyeje na ninasomesha watoto, utanibeba leo.
Sawa mama, sawa, sawa. Huyu anaitwa Zembwe, Zembwe.
Mimi
Mwingine.
Anaitwa Zembwe.
mimi siitwi Zembwe, mimi naitwa Kapetoa mtoto wa mama Yohana.
Mtoto wa mama Yohana ni machinga.
Iko hivi mwenyekiti.
Ndio. Ongea tu kwa heshima vizuri tu.
Sawa. Nisikilize sasa, nisikilize. Mimi naongea kwanza kwa machungu, maana ninajua kesho kutwa yangu siijui.
Ndio.
Mimi ni machinga, sifanyi kazi mjini.
Sawa.
Mimi sijapanga mjini kule barabara. Mimi ni machinga na kibanda changu Nyasaka. Tena juu juu, sio siko mimi barabarani. Mnakuja mnanivunjia shida, yani shida yenu nini? Sasa yani mnataka kwamba nikale wapi? Mimi nimekuja hapa, sawa? Nimekuja hapa, stoki.
Ieleze, eleze.
Stoki, stoki, stoki.
Basi sawa.
Maana sasa huu ni uonevu. Mimi siko barabarani.
Wewe usilete.
Mnasema na mimi siko barabarani bwana.
Sawa kijana, kijana sawa.
Haya.
Ngoja aongee yule kimwake afu aongee huyu mzee hapa.
Mwingine.
Sasa ndugu mwenyekiti, mimi nadhani sina maneno mengi sana.
Ndio, hayo machache.
Ila kwa mambo mliyotufanyia, yaani kwa upande wangu, hizi nguo nilikuwepo pale nianze, nimefungua bado jana.
Ndio.
Sawa? Sasa nimeanza kuuza, naanza kuuza, nashangaa mara tunaanza kuinuliwa. Sasa mimi nilikuwa naomba yasiwe maneno mengi. Angalia kama inakutosha uichukue.
Hiyo ni dharau kwa mwenyekiti.
Mimi unipe pesa tu. Hapana, yaani mimi ninachohitaji nirudishe hata pesa ya balo tu.
Sikiliza. Hii ni serikali.
Sawa?
Sikiliza, rafiki.
Nirudishe hata pesa ya mtaji.
Hauonekani, ongeza sauti.
Hapa kidogo mnaniona au niongeze na kasauti kidogo. Yaani nasema hivi. Hapa hii angalia kama inakutosha utanipa hela.
Sikiza, hii ni serikali.
Hii kama inakutosha familia.
Wewe nani hujaja kuuza nguo hapa, shida yako nini?
Hapana. Yaani mimi tatizo ni kwamba mimi mtaji wangu unaanza kufa hivi.
Point yako.
Nyumbani nakula nini sasa?
Sawa.
Eh?
Haya, mwingine ambaye hajaongea naye.
Basi sawa. Huyu anaitwa Mkombe.
Mimi nilikuwa sijaongea, lakini sasa nachosema ni hivi. Mimi nimeshakubali kabisa kutuhamisha huko mnakotupeleka, lakini sasa mimi kila nikienda pale penye kutafuta sasa pa kuweka, alafu naambiwa eti mnataka hela.
Sawa, ndio. Ndio.
Sasa nashindwa kuelewa sasa kama kuna nitowe chochote sasa, alafu ni padogo, sisi tuko wengi bwana.
Yaani eneo ambalo umehamishiwa umeombwa hela. Na hela umeombwa.
Sasa tufanyeje sisi mwe?
Usilie basi sasa, ukilia watoto wako watalia nini? Wewe usimalize kilio.
Sasa sikiliza basi.
Sikiliza basi.
Eh,
Usimalize kilio, waachie machozi watoto.
Sikiliza, sikilizeni, sikilizeni.
Ndio. Uonevu kabisa. Wewe mtu unaenda kuja kumtoa final.
Sikilizeni sasa, mimi natoa
Toa onyo.
siwaambii uongo na waambia iliyo kweli.
Sawa, tusikilize sasa wote.
Wakati mnakwenda kukaa kufanya biashara zenu kwenye maeneo ya barabara, hakuna aliyewaambia kaeni hapa.
eh, eh,
Mlikwenda bila taarifa, sawa?
eh,
Kitambulisho kilikuwa na chupa ya
Na
eh,
asubuhi.
kutoka mmepewa taarifa.
eh,
Sasa hamna mtu mwenye kwake pale.
eh,
Alafu pale serikali yenye kuwajali watu wake iliamua kuangalia, ikaona hawa wamekaa maeneo hatarishi.
eh, eh,
Gari ikija ikikosea barabara hapa vizuri itaua watu.
eh.
Ikaona tena waenda kwa miguu wanatembea kwa shida.
Ilitakaga kunigonga makalio kabisa kabisa.
Ikaona hawa wanaenda kwa miguu wanaenda kwa shida. Ndio maana wakaamua waliokuwa na vibanda vyao kwenye pembezoni mwa barabara wote watoke waende kwenye maeneo husika.
Eh, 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 eh. Sawa kabisa.
Sawa. Kwa hiyo ndio maana mmepangiwa muende Kiloleni, sawa, muende soko jipya hapo Nyasaka, na wengine waende Buzuruga, wengine National, sawa, wengine waje wapi Kirumba,
Eh,
Alafu mwenyekiti hivyo
wengine sikilizeni, nimalize.
Ngoja amalize, ngoja amalize.
Mmeongea, nimewasikiliza.
mnatutenganisha hata na watu wenye mahusiano na sisi.
Mtajibu tu.
Sawa,
Ndio, malizia.
Hata kule kule wapo eh.
mmeongea, nimewasikiliza. Sawa.
Malizia, ehe.
Kwa hiyo mnachotakiwa ni kutii sheria bila shuruti.
Hamieni kwenye maeneo yale mmepangiwa.
Sawa mwenyekiti, mimi nawawakilisha kama mwenyekiti wa machinga.
Ndio.
Sawa, tumekuelewa vizuri, waende kwenye maeneo yao. Lakini kuna changamoto mwenyekiti.
Changamoto
iko hivi. Kuna baadhi ya watu wamevunjiwa hapa. Siku chache kabla.
Niko hapa, niko hapa, niko hapa.
Kaa chini, Tunakujua. Sikiliza, iko hivi. Walikuja wakaorodheshwa majina. Huyu Dindili Terezi, yule Masai wa Longido, huyu Babu Mkombe. Kwa minajili kwamba mambo ya kuhamishwa yatakapoanza kule eneo watakaohamishiwa kule, mfano Kirumba au Kiloleni, anakuwa tayari ana eneo lake kwa sababu tayari tumeshamwandika jina. Sasa huyu anafika kule alishaandikwa jina, kibanda kimevunjwa, anafika kule anakuta eneo hamna.
Watu wanafuata fursa. Cha kwanza, kwa mfano huyu dada alisema ana miaka mingapi?
Huu wa tano.
Mwaka wa tano alipewa eneo.
Ndio, 20,000.
Akalipia 20,000.
Ndio.
Ukae ukijua kama hujafanya maendeleo yoyote pale, pame expire, anagawiwa mtu mwingine. Mkamuone mtendaji wa kata au nendeni kwa mbunge.
Ninachokitaka natafuta pa kuzika. Huwa ni upumbavu.
Sasa wewe unafikiri unalazimisha?
Nataka kuzika huyu zaidi. Unanijua vizuri.
Ah, wewe tulia basi.
Sasa hiyo mikurugenzi hatuijui bwana.
Mnatudanganya, mimi nalala hapa bwana.
Hakuna kulala hapa. Nendeni kwa mkurugenzi.
Mwenyekiti mimi tayari walishaniweka kwenye kompyuta.
Sasa unaenda wapi mwenyekiti?
Mimi nimeshasema hivi hapa.
Waambie wao mimi ni mwenyekiti wao. Wako mikononi mwako. Wewe ndio pambane nao.
Mimi naondoka.
Utatukuta.
Utatukuta. Utatukuta.
Hakuna. Wewe mwenyekiti. Watu watalala yo hapa. Sasa ulienda wapi? Tunafanyaje?
Tunafanyaje nini? Hawa ni kuwatoa hapa uende nao
wapi? Kuna watu hapa watoto wao kule wanahangaika njaa mpaka sasa gani hapa.
Mimi niko kwenye kompyuta. Niko kwenye kompyuta. Niko kwenye kompyuta.
Konda shusha hapo, konda shusha. Konda.
Niko kwenye kompyuta.
Yo, 500 500 500 500. Dalali kalewa, 1000, 1000.
Naomba change ya jela hapo.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Weka chagua leta
Fanya haraka. Unapokuwa mwenyekiti mambo ni mengi. Usizanie mwenyekiti kukaa tu ofisini.
Dawa ya panya 700.
Kuna mwenyekiti unatakiwa kabiliana mambo kama haya, matukio makubwa kwenye nchi. Ona, maskini wamekaa maskini, njaa inawauma, wanawaza biashara zao. Yaani kwa kweli jamani.
500 500.
Maskini. Ona huyu anachokifanya. 1000 masikini baba wa watu.
Naomba change hapo. Change.
Niko hivi. Mvua jamani, tuondokeni mvua tukajikinge kule. Mvua.
MAHANJAM.